Yes, ni wakati mzuri ambao tunakutana sisi wanasoka, wana michezo kupeana taarifa nzuri za michezo, lakini hii ni taarifa ya kushtusha kidogo na Young Africans wasichukulie poa. Taarifa hii ni nzito, wanatakiwa wayatazame kwa jicho la tatu. Bana, niko naye hapa lakini Steven Mapunda Garincha, kwa pamoja tutakwenda kukusimulia na kukupa taarifa hii kutokea pale kwenye viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa wametoa shutuma nzito kweli kweli za ubingwa ambao umechukuliwa na Yanga. Amezungumza mwenyekiti wa klabu hiyo kwa maana ya mzee wetu Murtaza Ali Mangungu, lakini pia amezungumza kiongozi pia mwingine wa klabu hiyo kwa maana ya Magoli, na maneno hayo yote ama shutuma hizo zinaelekezwa Young Africa. Sasa wangelikuwa viongozi wa Yanga huenda angeshachukuliwa hatua. Watu wanazungumza namna hiyo. Je, ni kweli maneno haya angewazungumza viongozi wa Yanga angechukuliwa hatua? Na kama kweli, kwa nini hawa hawachukuliwi hatua? Basi ungana nasi sako kwa bako ili upate vitu vizuri kweli kweli kutokea kwetu, vikiwa vinapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unapata bure. Bati zetu zipauki na wala zishiki kutu, zina warranty ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua wewe, anakuja kutamba nazo kijana wako. Naitwa Cisco, ndio nahodha kwa nyakati hizi. Piga simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044, kisha nitakupokelea na kukupatia bati popote pale ulipo ndani ya ardhi ya Tanzania. Steven Mapunda Garincha, afya yako ni njema kaka?
Ya, mi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mungu ni mwema kabisa kabisa.
Umemsikia Murtaza Mangungu, umemsikia Magoli, shutuma nzito. Wanazungumza kwamba ubingwa walistahili wao, lakini maamuzi ya waamuzi ya kuwa sawa, bingwa kama vile ya kupatikana kwa fair, ndivyo ambavyo anamaanisha. Je, ni kweli mamlaka wamekubali ligi hii kuendeshwa kwa fair? Na je, hoja zangu zinasema ni kweli Simba imedhulumiwa ubingwa na mamlaka imeona, ama ni shutuma tu kwa sababu ni maneno ya mkosaji, lakini pia anachafua taasisi nyingine, kwa maana taasisi ambayo imechukua ubingwa, kwa sababu watu wanawekeza ili wapate ubingwa. Yanazungumzwa maneno kama haya, yana afya gani? Kwa nini viongozi wenye mamlaka ya soka hawachukui hatua? Kwa sababu mpira unadhalilika. Inaonekana mabingwa wa ligi ya soka Tanzania bara si mabingwa halali, ni mabingwa wa mchongo. Je, shutuma hizi zinatupa nini kwenye mpira wetu? Steven Mapunda Garincha, maoni yako ni muhimu kweli kweli kwenye hili.
Unajua nashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa.
Nashindwa kuelewa.
Nashindwa kuelewa. Kama Mchina yule.
Kama Mchina kabisa kabisa.
China anashindwa kuelewa.
Yani nashindwa kuelewa.
Sawa.
Ni hivi kwamba kila msimu ambao Young African anakuwa bingwa, upande wa pili umekuwa na sababu sana. Zimekuwa zinaibuka sababu kila msimu Yanga akiwa bingwa. No, yani hakuna kuadmit kwamba msimu huu hatukuwa bora, tumeweza kupoteza ubingwa. Lakini lazima itatafutwa sababu ya kwa nini tumekosa ubingwa. Alafu hiyo sababu yenyewe pia inakuwa sio fault yao, yani inakuwa nje ya majukumu yao kwamba sisi tumepambana, tumejiandaa, lakini tumekwamishwa na vitu vingine. Umeelewa vizuri eh? Ukiangalia kwa misimu hii mitatu minne, timu ambayo inaongoza kwenye malalamiko, timu inaongoza kulalamika ni Simba Sports Club. Yaani ni timu ambayo inaongoza kulalamika kuliko timu yoyote ile ni Simba Sports Club. Na ndio timu ambayo imeweza kusababisha hadi kuingiza waamuzi kutoka nje ya Tanzania ni Simba Sports Club. Ukiangalia msimu ambao Yanga anakwenda kuchukua ubingwa, ashinde ili awe bingwa, waamuzi walitoka Misri. Ukiangalia msimu huu tena pia vile vile waamuzi wametoka Kenya, waamuzi wametoka Morocco. Umeona eh? Ni yote inasababishwa na nani? Inasababishwa na Simba na kutokana na malalamiko ambayo wanakuwa wanayatoa. Kuna msimu waliweza kuchukua Yanga ubingwa, wao wakatoka na sababu ambazo mashabiki pia wakaridhika.
Okay.
Yani kila sababu wanaitoa viongozi wa Simba, mashabiki wanaridhika. Msimu wa 2021, 2022, Yanga anakwenda kuwa bingwa, nafikiri 21 22, si ndio? 21 22, 22 23, msimu wa kwanza kwenda kuwa bingwa, wakasema kwamba tumechukua ubingwa huu mara nyingi sana. Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa sasa sisi focus yetu ni kimataifa, ni klabu bingwa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Waacheni na wao pia wachukue, tumewanyanyasa miaka 4. Walimaliza hivyo na mashabiki waliridhika, walinyamaza kimya. Umeelewa vizuri? Msimu ambao unafuata Yanga walivyochukua ubingwa, wakasema kwamba kwa sasa tunataka tutengeneze kikosi, tunaondoa wale wote, tunatengeneza kikosi.
Yeah.
Msimu mwingine tena unaofuata Yanga walivyochukua ubingwa, wakasema kuna maduka, tunataka tuondoe maduka yote, yabaki sasa majembe ya kuweza kupambana. Yanga akachukua ubingwa mara ya tatu. Msimu mwingine unaofuata Yanga akachukua ubingwa, wakasema kwamba GSM anaharibu ligi, anadhamini ligi nyingi. Yaani
Ilitrendi kweli kweli ya GSM anaharibu ligi kabisa.
GSM anaharibu ligi, anafanya nini? Umeelewa vizuri eh? Yanga akachukua ubingwa. Haya, imekuja msimu wa tano, Yanga anachukua ubingwa, katikati ya ligi ya mapambano inaendelea, ikaja kuibuka Damaro Camara sio raia. Anatakiwa hapo kuelama Yanga, anacheza kama local player, kutakiwa kuwa local player, ikaenda kikarudi, kikapandishwa juu, kikashuka chini. Umeelewa vizuri?
Na kupata uzuri.
Yakapita. Na mimi nakumbuka nilisimama upande wa kuweza kutetea haki ya Damaro Camara kama Mtanzania, kama local player, mwanzo mpaka mwisho, na hatimaye amemaliza ligi. Amemaliza ligi, imeisha, Yanga bingwa. Sijawasikia kina Mangungu akisema kwamba Yanga wamechukua ubingwa ubatili kwa sababu ya Damaro Camara kuwa Mtanzania wakati sio Mtanzania.
Tanzania.
Yaliyoibuka ni kwamba marefali wanaibeba Yanga kuliko Simba. Umeelewa? Ndio maana imewapelekea kuweza kuwa mabingwa. Ukiwauliza wanaibeba Yanga kwenye matukio gani, wanakupa tukio la Amaan Complex. Suleiman Mwalimu alifunga goli alafu likakataliwa, wakasema kwamba ni offside. Umeelewa vizuri hapo eh?
Ya, nakupata uzuri.
Wanasahau kwamba kule kule Amaan Complex Prince Mpumelelo Dube alikuwa onside akiwa kwenye faida ya 1v1 yeye na Tanja Kasali, akaambiwa ameotea na kuweza kukosa faida. Umeelewa vizuri?
Yes.
Wanasahau tena hapo hapo pia mechi ya pili ya sare ya 2-2, Laurindo Depu alichezewa foul kwenye box, ilistahili kuwa penalty, refa akapeta na wakabaki kuwa salama na wakapata faida ya kupiga. Wanasahau hilo. Wanasahau pia katika mchezo wa pili sare ya 2-2, Pacome Peodoh Zouzoua alikuwa kwenye eneo la onside, lakini marefali wakamnasa kwenye mtego wa kuotea kusema kwamba hii ni offside, wakati alikuwa kwenye faida ya kwenda kufanya shambulizi ambalo alikuwa anapata faida zaidi upande wa Young African. Wanasahau hilo. Wanasahau pia wao ndio ambao walipata faida mechi dhidi ya Singida, penalti mbili za wazi Simba waliweza kunufaika, ilikuwa inastahili kuwa penalti upande wa Singida Black Star, waliweza kunyuma hizo penalti, na ukiangalia paka kwenye kamati ya masaa 72 walifungiwa waamuzi kwa sababu ya kuwanyima penalti Singida Black Star, na kama Singida wangepata penalti inamaanisha kwamba wangeweza kupata matokeo tofauti ya kuondoka na alama tatu wakiwa pale Liti. Lakini hayo yote yahesabiwi, yanaangaliwa tukio lao na Young African. Sasa unakuja kujiuliza kama wakiwa wanaangalia matukio kama hayo, je, matukio ambayo wao pia wameweza kunufaika, zile timu zingine pia zidai hizo alama kwamba walistahili, na kama wakidai hizo alama, je, alama zao wakizijumlisha watafikia alama 75 za Young African?
Okay.
Kwa hiyo jibu la kimsingi unaona kwamba hakuna. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba wachezaji wa Simba walipambana kwa namna yake, kwa uwezo wao, wamefikia hapo walipofikia. Viongozi wanachotakiwa kufanya ni kuweza kukaa chini kuangalia walikosea wapi, waweze kusuka watathmini wapi walikosea, waweze kuunda kweli namna ya kuweza kuenenda katika msimu unaofuata.
Kufanya tathmini.
Lakini wakiwa wanatafuta kila msimu kisha watafute sababu, na mashabiki sasa washawazoesha kwamba kwa sababu hizo zinatosha kabisa kuweza kuridhika, basi inawezekana kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Kama kila mtu akishinda mechi zake, mwisho wa siku kila mtu abebe kombe lake. Yanga amebeba kombe NBC. Kisugu anazunguka na kombe mfano wa kombe na anatembea nao na wanapiga kabisa matarumbeta.
Yeah.
Kuna clip ambayo inatembea sana.
Yeah, nimepata kuiona pia.
Inatembea sana. Kwa hiyo faida ya kushinda kila mtu mechi zake, mwisho wa msimu kila mmoja awe na kombe lake. Sasa kama wewe umeshinda mechi zako, hujashindwa kwa uaminifu katika mechi zako za kutosha, basi utazidiwa tu alama na mtu ambaye yuko stable kushinda mechi zake kweli kweli. Yes.
Haya bana, hivyo ndivyo ambapo Yanga wana haja ama wanatakiwa labda kuchukulia hatua hizi kauli, labda kufikisha kwenye mamlaka husika za soka kwamba mbona mambo hivi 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 na sisi tunawekeza, nina haja ama haina haja?
Mi nafikiri kwanza kabisa inatakiwa kwanza haja ya kwanza ianze kwa mamlaka ya soka, kwa maana ya kwamba TFF pamoja na kamati zake ambazo zinasimamia ligi yetu, wao ndo wawe wa kwanza kuweza kuona kwamba mbona tunapakwa matope kwa staili ambayo si ya kweli. Wao ndo wahitaji kuweza kutafuta uthibitisho wa hiki ambacho kinasemwa. Lakini kama wao watanyamaza kimya, tafsiri yake ni kwamba unatengeneza mazingira kwamba siku ikitokea kwa Young African wakafanya hivyo, basi kuwe na fair kwamba ilipokuwa huku na huku to play fair. Kama itatokea Singida, ikatokea Azam, ikatokea Namungo, Coastal Union pia wakaongea maneno hayo pia, kusiwe na kutokuwa na kubalance kote, kuweze kuwa kuna balance kwamba walifanya Simba tulinyamaza kimya na huku pia tunyamaze kimya. Sasa hatari ya kunyamaza kimya, watu wataanza kujiamulia. Watu wakianza kujiamulia mambo, inawezekana ikaja kuleta hatari kubwa zaidi kwa upande wa kuendesha soka la Tanzania. Kwa mimi nafikiri kwamba jambo la kwanza ambalo linatakiwa lifanyike ni mamlaka husika kupitia rais wa shirikisho na kamati zake na management kwa ujumla kuweza kuona namna gani wanaweza kufikia tamati ambayo ya kuweza kukomesha haya maneno yote, kwa sababu Mangungu ameongea sana mzee wangu, Magoli naye ameongea sana, na pia waliwahi kupeleka hadi madai yao kabisa yakapelekwa TFF, TFF wakaitupilia mbali na kuonekana kwamba hawana hoja ya msingi kwenye hilo. Lakini katika hiki ambacho kinaendelea kwa sasa ni kupaka matope ya image ya TFF, lakini pia wanapaka matope image ya Young Africa. Kwa hiyo mimi ninachofikiri ni kwamba kuna haja ya TFF wenyewe kuweza kuchukulia jambo hili serious na kuweza kulifanyia kazi, Bwana Cisco.
Mimi ni kushukuru sana Stephen Mapunda Garincha, na mimi niseme niweke nukta hapo kama si koma. Tutakutana tena wakati mwingine. Itoshe kusema tu wailanlika masalam.
Masalam.